Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kama ni mara ya kwanza kutazama ama kuona channel hii ya YouTube Libe TZ Learning Desk, ni channel ya Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, mbobezi katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Ni wazi tunafanya utafiti wa lugha mpaka Kifaransa na Kijerumani, lakini leo hii nikuletee mambo 10 kwa haraka haraka tu yanayotufanya tulio wengi tuweze kufeli katika kufikia ndoto zetu. Subscribe, bonyeza kitufe hicho kimoja. Mambo 10 yatakayokufanya ufe maskini ama usifanikiwe katika mambo yote. Jambo la kwanza ni misongo ambayo unajikaribishia mwenyewe. Msongo, yani unasema unajua ningeweza kufanya kitu hiki sasa siwezi, ningeweza kufanya hiki sasa, yani unakuwa profesa wa kuahirisha mambo. Hilo ni jambo la kwanza. Aha. Msongo wa kujiletea, kuahirisha mambo. Jambo la pili ni kutaka kuona matokeo ya kazi yako au jitihada zako haraka, kuona matokeo ya kazi zako haraka. Jambo la tatu ni kukosa moyo wa uvumilivu pale unaposhindwa mara ya kwanza na kutokubali kunyanyuka tena. Bill Gates anasema alianguka mara 99 akaamka mara 100. Alianguka chini mara 99 akaamka mara 100. Maana yake alishinda kule kuanguka, alikushinda. Na jambo jingine la tatu tumesema ni kukosa moyo wa uvumilivu pale unaposhindwa mara ya kwanza na kutokubali kunyanyuka tena. Jambo la nne ni kujilinganisha katika mafanikio na kufeli, yani kujilinganisha katika mafanikio na kufeli, yani kwamba hili jambo hata sio la muhimu, hata wengine si walifeli na mimi hata nikifeli ni sawa. Au hili jambo bwana ni la kawaida tu, mbona yule alifanikiwa na mimi nitafanikiwa. Kumbe hatufanikiwi kwa maneno, tunafanikiwa kwa matendo. Jambo la tano ni kukosa tathmini ya kile unachokifanya, kukosa au morali. Wanajeshi huwa wana neno moja wanasema morali, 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 afande, morale, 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 morale. Maana yake ni kusema kwamba wanapeana moyo, yaani hata kile ambacho ni kitu kizito cha kubeba ambacho wasingehimizana na wasingeweza kukibeba. Morale, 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 morale. Au kama wale ndugu zetu wafanyakazi wa TANESCO na wafahamu na maneno yao. Sasa jambo la sita ambalo pia linakwamisha maendeleo ya mtu ni kuwa na visingizio vingi kwa kukwepa wajibu. Unajua baba hakunisomesha hili na lile. Jambo la saba ni kubweteka. Tunabweteka mno. Kwa mfano hapa, kwa mfano Tanzania, jina linaloendelea ni Majaliwa, Majaliwa. Majaliwa, Majaliwa, Majaliwa. Fanya kazi, Majaliwa, Majaliwa. Kapewa nafasi yake hiyo, basi anaendelea na shughuli zake. Sasa Majaliwa, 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 Majaliwa. Mind your business. Jambo la nane ni kulaumu watu bila kuchukua hatua. Tunalaumu watu bila kuchukua hatua. Unajua braza yangu hajanipatia mtaji, ana magari matano hajanipatia hata ukonda, mimi nikawa konda. Tunalaumu laumu. Jambo la tisa ni kukosa ubunifu katika shughuli zetu. Tunakosa ubunifu. Nchi ya Misri ni nchi ambayo tunasema ni ya jangwani, lakini imezungukwa na mto Nile. Na ni wazi kuna bahari ya Mediterranean, kuna bahari ya Sham na mito mingine mingine mingi. Lakini mvua kunyesha hapa Misri ni kitendawili. Lakini kati ya nchi zinazozalisha matunda mengi na chakula ni hapa Misri.
Mahindi ya kuchoma tunayaona kila mtaa, Zamalek, Tahrir Square, Ain Shams, Cairo, Safaha Gaza, kote kote mahindi yapo mabichi muda wote. Na hata kuna sehemu nyingine Misri hapa, hata wana miaka 15 hawajasikia kitu kinachoitwa mvua. Sasa wakisema walime kwa kusubiri hiyo mvua, itakula kwao. Kwa hiyo ni kusema kwamba tunakosa ubunifu sana, na vilimo vyetu vya kibongobongo ni vilimo ambavyo vinasema tusubirie mvua. Tunakosa ubunifu. Tuna maji, tuna mito, tuna ziwa. Mfano ziwa Tanganyika Kigoma kwetu hapo, ziwa liko mjini, lakini wanaokosa maji kati ya mikoa yenye shida ya maji ni mkoa wa Kigoma. Lakini ziwa liko mjini pale, linapita pale bandarini. Jambo la tisa ni kukosa ubunifu katika shughuli. Ndio hiyo kukosa ubunifu. Jambo la 10 ni kukosa uweledi. Tunakuwa wajuaji sana hata kwa mambo ambayo hatujayajua, hatuko tayari kufundishwa au hatuko tayari kuiga yale mambo ambayo yanaweza kaleta mapinduzi zaidi. Ni mimi Libe TZD. Subscribe. Mambo 10 yatakayokufanya ufe maskini ni hayo.